Kipekee nawashukuru sana kwa azma hii, lakini na mwenendo huu ambao tunauona kwamba TAMISEMI sasa sio tu masuala ya serikali za mitaa, sio masuala ya miundombinu ya mashule, sio masuala ya ualimu, lakini vile vile kuhakikisha miundombinu ya michezo na taaluma na maeneo na swala zima la michezo linapewa kipaumbele. Kwa hivyo bado narudi kusema kwamba mashindano haya ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA ni kama mwanzo tu, na tunategemea kwa uwekezaji huu mwaka kesho tena tutaendelea na tutakuwa tumeshaboresha zaidi. Kwa hivyo watakuja tena, na sisi kama mkoa tumeanza maandalizi ya kuona jinsi gani tunaweza tukafufua mabwawa yetu ya kuogelea. Najua shirika la reli lilikuwa na bwawa pale Rufita, bwawa la kuogelea. Tuone jinsi tutaweza tukapata bwawa la kuogelea ili katika mashindano pia iwe ni sehemu ya mashindano. Lakini pia tumeongea na jeshi ili tuanze kujenga kiwanja cha golf, kwa sababu tunajua pia ni katika moja ya michezo ambayo inabidi tuanze. Wenzetu wanaanza kujifunza wakiwa wadogo kucheza golf. Kwa hivyo hilo ni eneo pia tunataka tuliangalie katika siku zijazo.
Milioni 543 kwa Tabora wavulana na milioni 224 kwa Tabora wasichana. Na miundombinu inayojengwa katika shule hizi inatofautiana. Kituo ambacho ni kituo kikuu cha michezo ni Tabora wavulana, na ndio maana ina fedha nyingi. Na miundombinu itakayojengwa hapa Tabora wavulana inajumuisha viwanja viwili hivi vikubwa vya concrete, ambavyo ni kiwanja kimoja kitakuwa kinatumika kwa michezo mingi, inaitwa multi court, lakini kuna kiwanja kimoja kwa ajili ya basket ball peke yake, hiyo ni concrete. Lakini kuna viwanja vya gravel surface, yani vya udongo, hivi ni viwanja vinne kwa ajili ya mchezo wa volleyball. Lakini katika fedha hizo kutakuwa na ujenzi mkubwa wa viwanja vitatu vya mpira wa miguu, kikiwepo kiwanja kikubwa kimoja kilichopo hapa, na hicho kiwanja kitageuka mwelekeo na kitafanyiwa kazi baada ya mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kuisha. Lakini katika mradi huu kutakuwa na ujenzi wa njia ya kukimbilia, running track, ambayo inajumuisha ujenzi wa mita 400 mzunguko ule wa riadha utajengwa vizuri na kuwekewa sakafu ya kukimbilia, haitakuwa udongo kama ilivyo sasa. Hizi kazi zitafanyika baada ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA kukamilika. Lakini pia kutakuwa na kazi ya ujenzi wa changing room, kwa sababu hii tunatarajia kitakuwa kituo kikubwa cha mfano katika shule zetu zinazofundisha somo la physical education, lakini pia kama kituo cha mfano cha michezo. Kwa hiyo kutakuwa na vyumba vya kubadilishia nguo ambavyo vitajengwa kisasa kabisa. Kutakuwa na miundombinu ya maji, vyumba vya kubadilishia nguo, kuoga, lakini kutakuwa na ofisi ndogo kwa ajili ya waamuzi, madaktari pamoja na msimamizi wa hivyo viwanja.
Kwa hiyo kwa upande wangu, ninyi wanahabari na mkiwa wana Tabora pia, naomba muamini kwamba mnakuja kuchukua habari, lakini na kuishangilia ushindi wa timu zenu za mkoa wa Tabora. Hilo ndio kubwa ambalo ningelizungumza, na vijana wangu wako timamu kweli kweli. Tuliimarisha uteuzi kwa kiwango cha juu sana, ili tusiwe na tukakosea tukateua vijana wetu vibaya, halafu tukaishia kutokufaidi na kunufaika na wenyeji wetu. Hili ndio ambalo ningelizungumza kwa ukubwa kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.